Kuna maneno haya ambayo anasimulia al-Imam Malik rahimahullahu wa radhiyallahu anhu, balaghahu anna Luqmana awsa ibnahu. Imam Malik ilimfikia kwamba Luqman alimuhusia mwanawe, faqala, akasema fi wasiyatihi, katika wasia wake, ya bunayya, ewe mwanangu, jalisi ulama, basi kaa na wanawazuoni wewe, wazahimhum birukubataika, na kaa nao kwa kupinda magoti yako. Fa inna Allaha yuhyi alquluba binuri alhikma, kwani hakika ya Allah huzihuisha nyoyo kwa nuru ya elimu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ili tuweze kujua Uislamu wetu, basi hatua ya kwanza tuweze kupinda goti kwa maulama wetu, kwa mashekhe wetu, ili tuweze kufahamu uo Uislamu. Akasema Bwana Luqmani wakati anamuhusia mwanawe, fa inna Allaha yuhyi alquluba binuri alhikma, kwani hakika ya Allah huzihuisha nyoyo zikawa hai, zikaweza kujitambua kwa kupata nini? Binuri alhikma, kwa kupata elimu, nuru ya elimu. Kusoma ni muhimu. Kama yuhyi Allahu al-ardha al-maita, kama Allah anavyohuisha ardhi iliyokuwa imekufa, biwabili samaa, kwa mvua ambayo inateremka kutoka juu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatua ya kwanza basi tunatakiwa kwamba ili kuujua Uislamu wetu basi tusome. Tukishasoma ndio tutaanza kuingia katika zile nyanja mbalimbali alizosema Allah tabaraka wa taala, udkhulu fi silmi kafa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Uislamu pia unafanywa kazi katika ibadati mbalimbali. Lazima tunapoingia katika ibada basi Uislamu wetu tuufanyie kazi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mfumo mzima wa ibada, chukueni kutoka kwangu mfumo mzima wa ibada. Hapo ndio itakuwa ni ibada iliyokuwa ni sahihi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume pia ametufahamisha sallu kama raitumuni usalli, swalini kama mimi, kama vile mnavyoniona mimi ninaswali. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima Uislamu wetu tufanye kazi katika ibada. Si vyema kwamba ni Muislamu lakini ibada yako huijui. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, pia Uislamu umeingia katika harakati mbalimbali ikiwemo masuala ya miamalati. Tunaona watu wanauza na kununua. Uislamu haujaacha kitu hapo. Lazima kuna taratibu zake umeelekeza Uislamu, vipi tuuze, vipi tununue na kadhalika vile vile. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manunuzi anasema asiuze mmoja wenu bei ya mwenzake. Lakini leo watu kwa vile Uislamu wetu tumeweka pembeni, basi mtu anauza biashara yake kwenye biashara ya mwenzake. Au akasema Mtume asichumbie mmoja wenu kwenye uchumba wa mwenzake. Lakini yote hayo ni mambo ambayo yanafanyikana na ni kwa sababu Uislamu wetu hatufahamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika miamalati, ukienda katika masuala ya ndoa, ndiyo kabisa tumeoza. Kwa mwezi au kwa miezi miwili mitatu zinafungwa pengine ndoa 100, lakini baada ya nusu mwaka au baada ya muda mfupi ndoa 50 pengine hazipo. Kwa nini? Na zamani pia ilikuwa hamna habari hii. Ndoa 100 lakini ndoa 50 baada ya muda hazipo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumekosa ule mpangilio mzima unaozungumza Uislamu. Talaka zinakuwa nyingi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima tuusome Uislamu wetu. Lazima tuusome Uislamu wetu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala Anasema katika maneno yake matukufu, qul amanna billahi wama unzila alaina, sema uambie, amanna billahi, tumemwamini Allah, wama unzila alaina, na tumeamini yale yaliyoteremshwa kwetu sisi, wama unzila ala Ibrahim, na tumeamini yale yaliyoteremshwa kwa Nabii Ibrahim, wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat, na vijukuu vyao na kizazi chao, wama utiya Musa wa Isa, na tumeamini yale aliyopewa Nabii Musa wa Isa, wanabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi baina hiyo mitume iliyotajwa miongoni mwao, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye Allah muslimun, Tuislamu. Haya ni maneno ya kuonyesha kwamba mitume yote iliyopita basi walikuwa ni Waislamu.